E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amepost hapa video akieleza kuwa ana bonge moja la habari la Zuchu mpaka anatetemeka. Na sio Zuchu tu peke yake bali na Diamond Platnumz. Anadai kwamba kipindi Diamond Platnumz ametoka Nigeria alipofika hapa Tanzania kuna mazito ambayo aliweza kufanya jamaa kwa Zuchu, lakini pia Zuchu baada ya kuwa ameanguka jukwani kwenye ile show yake ya juzi, anasema kuwa kesho yake kulitokea na mazito sana kwa Zuchu. Sasa nadhani tumsikilize, halafu nikusomea hapa maoni ya watu, au acha nikusomee maoni ya watu, tutamsikiliza Mange Kimambi mwisho. Huyu akaja akasema Zuchu anaingiza pesa ndefu sana, anasema huu sio ugomvi tena, Zuchu ni biashara yako unayoitegemea zaidi. Huyu akaja akasema kwamba kabisa, yani Mange Kimambi anaingiziwa pesa nyingi sana na Zuchu, kwa sababu kwamba hiyo ndiyo pointi kwa sasa, Zuchu ndio anampa pesa ndefu sana kwenye biashara hiyo ya Mange Kimambi. Huyu akaja akasema umeongea kikubwa sana, kama alivyokukaa kwamba kama alivyokuwa akifanya kwa Zanzibar Boss Lady kipindi yuko na Diamond, huyu dada ana wivu sana na Diamond. Huyu akaja akasema kwamba mngeona hayo maushahidi msingemtetea kabisa. Huyu akaja akasema kwamba nao waache kumtumia umbea wa Zuchu. Anasema huyu kila anachotumiwa kikiwa na ushahidi tu basi anaposti hata awe nani. Huyu akaja akasema Mange Kimambi hana ugomvi na Zuchu, yuko kibiashara zaidi, na the way anavyomzungumzia sana ndo anakuwa. Huyu akaja akasema kwamba hebu mwacheni dada wa taifa jamani, umbea ndio biashara yake. Huyu akaja akasema na ndio maana ya kuwa na app inakuingizia pesa kwenye trending news, kama hupendi kakojue ukalale. Huyu akaja akasema kwamba ongea haraka haraka Mange Kimambi, mimi naenda kazini, kwa sababu kwamba this is good morning with Mange. Huyu akaja akasema kwamba katika imani ndugu yetu Mange Kimambi, anasema kwamba katika imani ndugu yetu mwanga mchele. Hapa alikuwa anamaanisha labda mwaga mchele. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema dada Mange, hiyo pua yako mbona kama imeanzia utosini. Akaja akasema ila kiukweli mimi nampenda sana Zuchu na kutoka ndo siwezi, sijui inakuwaje. So kwa sababu Mange Kimambi amesema kuwa ambao hawapendi Zuchu azungumziwe na Mange Kimambi basi watoke kwenye page yake. Huyu akaja akasema kwamba basi ndio hivyo uvumilie. So huyu hapa anasema kiukweli anampenda Zuchu lakini kutoka kwa Mange Kimambi hawezi. Akasema kwamba mimi pia nampenda sana Zuchu na siache ku anasemaje? Anasema mimi pia nampenda sana Zuchu na siachi, ila kutoka humu kwa Mange Kimambi siwezi. Kwa sababu kwamba msichana ni Mama Damange. Anasema msichana jamani, huyu sijui ameandika madudu gani. Huyu akaja akasema imekuwaje tena tajiri, ila mimi na kapenda sana Kamange. Huyu akaja akasema dada Zuchu, I love you, chochote unachopitia Mungu atakutia nguvu.
Ndugu zangu, naomba niwakute kwenye app na kwenye subscription channel. Zuchu sio wa kumcheka tena, ndugu zangu, sio wa kumcheka tena. I think hata labda niache kumposti tena yule dada, yule msichana, sijui dada, sijui. Guys, kilichotokea ile siku Zuchu aliyopanda kwenye stage akadondoka, ile juzi kwenye ile show akadondoka chini po. Kilichotokea jana yake, yani nimeogopa mpaka natetemeka, nafanya hivi. Nyie Zuchu sasa hivi tumuombee na Diamond baada ya kutoka Nigeria. Mnajua Diamond kafanya nini baada ya kufika Tanzania? Ndugu zangu, natetemeka hivi, nafanya hivi. Naomba niwakute kwenye app, naomba niwakute kwenye subscription channel, maana mambo ni moto, ni moto.